Nianze tu kwa kushukuru wizara, Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu DD Ndumbaro, lakini rafiki yangu Eliakim Maswi, katibu mkuu wa wizara hii, kwa kuona umuhimu, kwa sababu najua jambo hili linahusisha wataalamu lakini na ukwasi nyuma yake, na sina mashaka na Eliakim kwenye namna ya kuchonga mambo ili yaende vizuri. Mfikishieni salamu zetu za dhati kwamba tunamshukuru sana, tunawapongeza sana kwa kutengeneza mazingira ya kutuwezesha kuwa sehemu ya watu wenye uelewa kwenye yale mambo yanayotupasa. Sasa hivi Wizara ya Katiba na Sheria ndio wizara ambayo sasa kwa kweli kila mahali kila siku tunaanza tunaisikia. Nafikiri kila mmoja hapa atasema ndio tunaisikia. Hongereni. Kuna watu walikuwa wanasahau sahau kwamba hiyo wizara ni wote na inawajibika na wote. Lakini sasa hivi kila mmoja anajua kwamba ipo na ipo. Kwa hiyo ni swala tu la mtu akiamua jambo linatokea. Na mimi sina mashaka na Maswi. Kwa hiyo sina wasiwasi. Hongereni sana. Mfikishieni salamu zetu za dhati. Taratibu, kanuni na kimiongozo ambazo kupitia hizo kazi ambayo tumepewa ya kutumikia na kuwajibika kwa ajili ya wananchi waliotupa dhamana kuwa na ufanisi mkubwa. Nilikuwa naangalia hapa mambo kadhaa, lakini nimeangalia mada ya kwanza kabisa inasema haki na wajibu. Nimesema haki na wajibu wa jamii, lakini kuna haki na wajibu wa jamii na haki na wajibu wa nani? Wa kiongozi kwenye jamii husika. Na mwananchi anapokuwa na haki alafu akajua pia haki hiyo ina wajibu nyuma yake, na kiongozi akiwa na haki alafu akajua haki hiyo ina wajibu nyuma yake, maana yake tunatengeneza mazingira ya kuwa na jamii ambayo kila mmoja kwa sehemu yake anajua kwamba chochote ambacho anakistahili pia kinamwajibisha kukitengenezea stahiki ya mwingine. Jambo hilo ni la msingi, na kwa sababu sasa nyinyi ndio mmekuja na mada na sisi ndio wanafunzi, kuanzia mimi na wenzangu, na nikiangalia hapa kuanzia kwa ndugu yangu mpaka mwisho kule kwa rafiki yangu Waitaka, naona kila mmoja yuko mkao wa kutaka kupokea zaidi, na mimi nisiwe mzungumzaji sana, niko tayari kujifunza. Asante.
Naomba mpokee salamu nyingi kutoka kwa katibu wetu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Bwana Eliakim Chacha Maswi na naibu katibu mkuu Dr. Franklin Rwezimula. Pia napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wetu hawa wa Wizara ya Katiba na Sheria kwa kutoa idhini na kutoa kipaumbele cha kufanyika kwa mafunzo haya kwa viongozi na wataalamu wa viongozi wa serikali za mitaa na wataalamu kutoka Songwe na wilaya zake zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha naishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuendelea kuwapambania wananchi wake kupitia falsafa yake ya 4Rs. Wizara ya Katiba na Sheria ni moja ya vinara vya utekelezaji wa 4Rs ambazo ni maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Kupitia falsafa hizi, wizara inawezesha utatuzi wa migogoro, inatoa elimu ya masuala ya sheria pamoja na msaada wa sheria ambao ulikuwa ukiendelea kutolewa hapa mkoani na vile vile ulishatolewa kwenye mikoa mingine 7 na mpaka sasa imeshatolewa kwa mikoa jumla 11. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa elimu ya uraia na utawala bora ambayo tumekuja kuitoa, Wizara ya Katiba na Sheria inaendelea na utekelezaji wa kutoa elimu ya uraia na utawala bora kwa viongozi wa serikali za mitaa ambao ni kamati ya usalama mkoa, kamati za usalama wilaya, baadhi ya wakuu wa vitengo na divisheni na wataalamu wa halmashauri wote walioko katika mkoa wa Songwe. Elimu hii ilianza kutolewa katika mkoa wa Rukwa na Mara, na kwa mkoa huu ilianza kutolewa jana tarehe 19 mwezi wa 12, na mpaka sasa mafunzo haya yamekwisha kutolewa katika halmashauri ya Mbozi na vile vile Tunduma mji. Na leo tunaendelea kutoa mafunzo haya katika kamati ya usalama ya mkoa pamoja na wakuu wa vitengo na divisheni.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo washiriki kuhusu masuala ya haki na wajibu wao kikatiba, kuwaongezea uelewa washiriki kwenye masuala ya uraia na haki za binadamu na misingi ya utawala bora na demokrasia. Vile vile kuwawezesha walengwa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia haki za binadamu na utawala bora, maadili, miiko ya uongozi kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Ni matarajio yetu kwamba Songwe, baada ya mafunzo haya, viongozi wetu watakwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri zote tumejipanga kutoa elimu hii kwa mada zifuatazo ambazo ni haki na wajibu kwa jamii, demokrasia na utawala bora, madaraka ya umma na ulinzi na usalama wa nchi. Kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji, elimu hiyo itatolewa na wataalamu ambao wametajwa, ambao ni kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, mtaalamu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani na washiriki na wawezeshaji kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Hivyo ni waombe kushiriki vyema katika mafunzo haya kwa maslahi ya mapana ya wananchi na taifa.